I don't want different baby mamas. Yaani hicho ni kitu ambacho kila siku naomba Mwenyezi Mungu sana na naamini kinaweza, nataka hata kama watakuwa watoto wengi basi wawe na mamao. I think it's easy ikiwa hivyo.
Dini inakupa fursa lakini.
Yeah, I know, lakini mimi nasema I wish iwe hivyo.
Kwa nini?
Ni kitu ambacho mimi napenda. Napenda. Unajua vichwa vyetu pia na mazingira yetu na kazi zetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, hii ni exclusive interview ambayo Juma Jux ameifanya, na Jux miongoni mwa maswali magumu aliyoulizwa na akayajibu kwa urahisi kwa upande wake ni suala la kuwa na baby mama tofauti. Ameulizwa, je, upi ni mpango wako kwenye upande wa utengenezaji wa familia yako? Yapi ni malengo yako kuhusiana na familia yako ijayo? Jux akawa ameulizwa pia direct kabisa, unatamani kuja kuwa na watoto wengi? Watoto kiasi gani? Na vipi kuhusiana na mama zao? Maana siku hizi wasanii kila mmoja amekuwa na maamuzi tofauti na mwenzake. Wewe kwa upande wako, yapi ni maoni yako? Upi ni mpango wako? Yapi of course unachukulia kama maamuzi sahihi zaidi? Jux ameweka wazi na kusema kwamba kwa upande wake yeye hatamani kuwa na baby mama tofauti, japo ndoto za kuwa na watoto wengi ni kitu ambacho anacho, na miongoni mwa mipango mizito ambayo anayo ni kutamani kuwa na watoto wengi iwezekanavyo, lakini watoto hao anahitaji wawe watoto wa mama mmoja. Mimi nimeipokea hiyo story nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana has_billion ili aweze kuwa miongoni mwa watu ambao pia wamefahamu hii story ya kwamba Jux mipango yake mikubwa zaidi ni kuwa na watoto wengi, lakini watoto hao anatamani kuona wanakuwa ni watoto wa mama mmoja. Nitaendelea kusogezea pia update zingine ambazo zitakuwa zimenifikia na nitakuwa nikiendelea kufanya hivi masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Mwana has_billion, usisite kuniambia kwa upande wako, yapi ni maoni yako, upi ni mpango wako?
I don't want different baby mamas. Yaani hicho ni kitu ambacho kila siku naomba Mwenyezi Mungu sana na naamini kinaweza, nataka hata kama watakuwa watoto wengi basi wawe na mamao. I think it's easy ikiwa hivyo.
Dini inakupa fursa lakini.
Yeah, I know, lakini mimi nasema I wish iwe hivyo.
Kwa nini?
Ni kitu ambacho mimi napenda. Napenda. Unajua vichwa vyetu pia na mazingira yetu na kazi zetu. Watu wakiwa pia wengi lakini najua mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini kitu ambacho mimi nakitamani kiwe hivyo. Na watoto wote ambao Mwenyezi Mungu atanijalia ikitokea, basi it's a blessing. Mimi everything na Mwenyezi Mungu, mimi natenda, naomba yeye anachoniletea na nini.
Achia Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo.
Mheshimiwa Rais, umetoka Bariadi kwa barabara ya vumbi kuja Kisesa, kuja Mwandoya, kuja hapa Mwanuzi. Utatoka hapa utaenda Bukundi, utaenda Mkalama, utaenda Iguguno, utaenda Singida kwa barabara ya vumbi. Mheshimiwa Rais, hii barabara ilishafanywa usanifu muda mrefu wa kina na ikakubalika kujengwa na inazo sifa zote, kwa sababu ni barabara ambayo inaunganisha mikoa, mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Singida na mikoa mingine yote. Mheshimiwa Rais, tunaomba leo maliza huu ugonjwa mkubwa wa Wanameatu, maliza huu ugonjwa mkubwa wa Wanasimiyu. Mheshimiwa Rais, ninaomba kwa niaba ya Wanameatu na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kisesa, naomba ujenzi wa madaraja muhimu matatu. Daraja la Mto Sanga litakalojengwa kati ya kijiji cha Isangijo pamoja na Ifungiro wilaya ya Maswa, daraja la mto Sanjo litakalojengwa baina ya kijiji cha Mwashata pamoja na Migato litakalounganisha wilaya ya Meatu na Itilima, daraja la mto Semu litakalojengwa kijiji cha Mbugabanya litaunganisha na kijiji cha Mwajidalala. Madaraja haya matatu, Mheshimiwa Rais, ni muhimu sana kwa uchumi wa wananchi hawa, na ndio maana unashuhudia hizo shangwe zinazopigwa.
Mheshimiwa Rais, katika maombi ninaomba jimbo la Kisesa sasa katika miundombinu hii ya kijiografia, naomba jimbo la Kisesa lipewe halmashauri ya wilaya kwa ajili ya kusukuma nguvu kubwa ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, lakini jambo jingine ni hospitali, kituo cha afya cha Mwandoya. Kwa jiografia hii unavyoiona, naomba kituo kile cha afya kiwe hospitali teule. Mheshimiwa Rais, tunazo changamoto, nitataja chache, zingine tutapambana nazo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji na watendaji wengine wa serikali. Lakini hizi tatu naomba kuzileta kwako, zimekuwa ni changamoto kubwa sana. Changamoto moja ni uvamizi mkubwa sana wa tembo katika wilaya nzima ya Meatu. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo Ng'anga cha milioni 125 kwa ajili ya kudhibiti tembo. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo cha kudhibiti tembo kijiji cha Marwiro milioni 80. Mheshimiwa Rais, kimeweka kituo pale Mbugabanya kwa ajili ya kudhibiti tembo, lakini kutokana na wingi huu wa tembo, tembo bado wanaua watu, tembo bado wanamaliza mazao ya wananchi yakiwa shambani na majumbani. Tatizo la tembo ni kubwa, ni kubwa kwa wananchi hawa. Ombi kubwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulilizia fedha zije na vituo vifunguliwe, tunaomba nguvu kubwa ya fedha kwa ajili ya kutekeleza mikakati tuliyoianzisha baina ya TAWA, halmashauri kwa ajili ya kupambana na hawa wanyamapori. Jambo la pili ni wafugaji wetu ambao walishashinda kesi mahakamani baada ya kuwa baada ya kushtakiana wakashinda kesi mahakamani, lakini mifugo yao hadi leo haijarejeshwa Mheshimiwa Rais, na hawa wananchi walishinda kesi mahakamani, na kwa sababu mahakama ndio mwamuzi wa mwisho, naomba sana kupitia kikao hiki na ninaileta hii rufaa kwako, wananchi hawa walipwe kwa sababu wanayo haki ya kulipwa fedha hizo. Ombi la tatu Mheshimiwa Rais, swala la ununuzi wa pamba kwa kutumia mnunuzi mmoja. Mheshimiwa Rais, mimi nakubaliana principally kwamba swala la ununuzi wa mnunuzi mmoja kwanza linatuondoa kwenye soko huria, lakini pili kunakuwa hakuna ushindani. Mnunuzi wa pamba unapokuwa na mnunuzi mmoja akipata matatizo tu ya kifedha kidogo, wananchi hawa wanaenda kwenye AMCOS, wanaenda kwenye maeneo ya kuuza pamba, hakuna fedha. Kwa hiyo ukiwa na mnunuzi mmoja ni hatari sana. Sasa bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa. Bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa. Mfumo wote ule unaoanzishwa ni lazima usicompromise ushindani katika soko huria. Mfumo wote ule unaoanzishwa usilete usumbufu kwa watu waende kuuza pamba sokoni halafu wasikute pesa. Wakiwa wanunuzi wengi, huyu akiwa na changamoto ya fedha, huyu akiwa na changamoto ya fedha, huyu atakuwa nazo fedha. Kwa hiyo ukiwa na wanunuzi watano huwezi kupata shida ya fedha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.